Unaona leo wameniandika kwa magazeti ati oh, Ruto amefanya mkutano mingi sana Kenya. Sasa mi nataka niwaambie wale ambao wenye Kenya ni hawa wananchi, na hii siasa ya Kenya tutaibadilisha. Siasa hii miaka mingi imeamuliwa na wadosi, imeamuliwa na viongozi, imeamuliwa na watu wako kule juu. Safari hii tutabadilisha, itaamuliwa na mwananchi hapa chini. Ama namna gani? Ama namna gani? Hawa watu unaona wanajaribu kunilaumu ati mbona mimi naenda kuongea na watu wadogo wadogo kule mashinani, sijui Kimaeti wapi wapi wapi. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnakaa kwa hoteli ati mnafikiri mtatuamulia mkiwa kwa hoteli, mtakuja kujua hamjui, kwa sababu hawa wananchi wataamua hapa chini. Ama namna gani? Hii siasa ya Kenya, my friends, tutabadilisha safari hii. Mtu kama anataka kupata uongozi Kenya, atoke ofisi, atoke Nairobi, akuje aulize hawa wananchi, kwa sababu hawa wananchi ndio wataamua. Ni nyinyi mtaamua ama mtaamuliwa na wale wako Nairobi? Ni nyinyi mtaamua ama wale wameketi kwa mahoteli? Si mumesikia hata watu wenye kiburi mingi ati wanaita watu wanatafuta kiti ya rais, wanaenda kupangisha kwa hoteli, ati wanafanyia interview. Kuna mtu mumetuma Nairobi aende afanyie watu interview ati kwa kura zenu? Nyinyi bado mko na kura kwa mfuko, ama wale wako kwa hoteli ndio wako nazo? Ati wanatuambia ati twende tupige foleni sijui hoteli gani, ati kuna wazee pale wako na pesa, ati wanatufanyia interview. Mimi nilimwambia nyinyi mtaningoja miaka yote, hakuna interview. Mimi naenda kwa hoteli. Kama kuna interview nitakuja hapa Kimaeti, wananchi hao wanifanyie interview. Ama ni namna gani? Tunaelewana? So I am telling my competitors, we are changing the politics of Kenya. It will no longer be decided by brokers. It is not going to be decided by leaders alone. It will be decided by the people of Kenya. And anybody wishing to be in any leadership position, you must leave your comfort zone. You must leave your office. You must leave the hotels. You must come and talk to Kenyans at the grassroots. And that is what I am doing. Na hiyo ndio nitafanya mpaka hii siasa ya Kenya ibadilike. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Unajua watu wametuzoea, wanaenda na waketi watu watatu wanne, wanasema ukiona mimi nikishaamua basi wale wengine wote watanifuata. Watu wawache mchezo. Kila mtu akuja hapa ajieleze. Hakuna mtu kuja hapa tendawili, tibim tialala, alafu hapana. Hapana.